Mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili. Kwenye chumba cha ishara ni Flora Teno. Tufanye mtagusano kwenye mitandao ya kijamii @LoftyMatambo, @NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni NTV jioni leo, ikiwa nashika zamu yake pacha wangu Frida Mwaka. Twende kazi. Waumini wa kanisa la New Life Prayer Center la mwinjilisti Ezekiel Odero wangali wanasubiri kwa hamu na gamu uamuzi wa mahakama iwapo wataruhusiwa kuendelea na ibada zao katika kanisa hilo lililoko katika eneo la Mavueni, kaunti ya Kilifi, wakati maafisa wa usalama wakiendelea na uchunguzi wao. Mwanahabari wetu Fatma Bugu alizuru eneo la kanisa hilo hii leo kutathmini hali ilivyo baada ya kufungwa kwa kanisa hilo tangu alipokamatwa Ezekiel tarehe 27 Aprili, na hii hapa taarifa yake.
Hali ya utulivu inashuhudiwa katika kanisa la New Life Prayer Center kinyume na kawaida, hasa siku kama ya leo wakati wa ibada maalum ya meza ya Bwana. Kanisa hili ndani ya ekari 6.5 lenye uwezo wa kusitiri waumini zaidi ya 45,000 sasa limesalia mahame. Wafanyikazi wachache walionekana kuendelea na shughuli zao za kawaida huku ujenzi wa madhabahu ukiendelea.
Mmeingia hapa mkakuta hakuna mtu anaomba hapa ndani, lakini kungekuwa hakuna haya mambo, shughuli zote zingekuwa zinaendelea. Hawangefunga kanisa kwanza.
Katika ziara yetu tulikutana na mhubiri Bishop Pius Mwiru wa kanisa la Maximum Miracle Center ambaye pia alizuru eneo hilo. Mwiru ambaye anaaminika kuwa baba wa kiroho wa Pastor Ezekiel anasema maafisa wa ujasusi wanahitaji kukamilisha uchunguzi wao mara moja ili kanisa hilo lifunguliwe.
Huku Mavueni hata hakuna mtu mmoja amejitokeza akasema nilipata dhuluma kupitia Pastor Ezekiel au kupitia washirika wake au kupitia kanisa lake. Let justice be served.
Ulikuwa uoni? Mwaka 7.
Anakiri amemjua Ezekiel kwa mapana na marefu kwa takriban miaka 20, akitaja kuwa madai yanayomkabili ni ya uchochezi tu.
Kuna watu au labda kuna mtu ambaye hafurahii kuona maendeleo ya Pastor Ezekiel. Kungelikuwa ni money laundering na mambo ya fraud, kuna idara ambazo zilitakiwa kumchunguza hata kabla hawajamuinform ya kwamba tunakuchunguza, ili waweze kumkamata na kumshika na makosa. Lakini Ezekiel hayuko ndani ya money laundering,
Washiriki kadhaa pia wanasemekana kuwasilisha maombi ya kutaka kufunguliwa kwa kanisa hilo na sasa wanasubiri uamuzi wa mahakama.
From here hakuna kuingia.
Ezekiel anatazamiwa kufikishwa katika mahakama ya Shanzu Alhamisi kuitikia mashtaka iwapo maafisa wa uchunguzi watawakilisha mashtaka baada ya kukamilisha uchunguzi wao.
na amesema wako free kumpekua kwa udi na uvumba, wakipata makosa kwake wamshtaki, lakini kama hakuna makosa hakuna haja ya kumdetain mahali pale. Ni haki yake ya kikatiba kuwa huku nje.
Waumini katika kanisa lake wamekuwa wakikita kambi kotini kwa maombi wakisubiri kesho kujua mbivu na mbichi. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Asante.